Kuamini kama yule kichaa angejibu alichojibu. Majibu yake yakanifanya nijiulize kwa mara nyingine, huyu ni kichaa kweli? Wakati naendelea kujiuliza, yule kichaa akaanza kuimba. Akawa anaimba safari ni safari, safari ni safari. Akawa anarudia rudia kuimba vile huku anacheka. Wale askari wote wakabaki wamepigwa na butwa. Wakati wanaendelea kushangaa, yule kichaa akapiga hatua kadhaa, akaelekea kichakani, akainua maguo yake machafu, kisha akachuchumaa kama anayejisaidia. Yule askari anayeongea Kiswahili akaniuliza, mzima kweli yule? Nikamwambia yule ni dada yangu, ana matatizo ya akili, nampeleka hapo Mpika kwa mganga akapate matibabu. Yule askari akasema ndiyo maana. Basi akawa anacheka, kisha akawaongelesha wenzie Kizambia, wenzie nao wakaanza kucheka, huku yule aliyepanda kwenye gari na kuona kinyesi, yeye akawa anatikisa kichwa kusikitika kama anayemuonea huruma. Basi yule askari akasema kuniambia, kaka, huu ni mtihani mkubwa sana, lakini Mungu atakulipa kwa jitihada zako kwa dada yako. Nikamwambia amin. Basi wale maaskari wakapiga hatua kuondoka. Walipoondoka tu, yule kichaa akatoka mbio kutoka kichakani na kupanda ndani ya gari, akakaa kwenye kiti. Nikamwangalia nikajiuliza, huyu ananitaka nini huyu, au ametumwa? Nikamwambia, wewe sikia, hapa unabaki, huondoki na mimi. Baada ya kumwambia maneno yale, akachukua moja ya tambara katika matambara aliyokuwa amejifunga mgongoni mithili ya mtoto, kisha akawa anafuta kile kinyesi kwenye kiti. Akafuta halafu akatupa lile tambara. Nikamwambia, hapa unashuka, hatuendelei na safari. Shuka, toka, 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 shuka, nipishe nisafishe gari yangu, toka. Akawa ananiangalia bila kusema chochote. Nikamwambia shuka. Yule kichaa akawa yupo kimya tu ananiangalia. Nikajiuliza nimfanye nini. Moyoni nikajiambia, au sio chizi huyu? Mbona amenitetea mbele ya wale polisi licha ya kwamba nilimpiga sana? Au ana malengo yake na mimi? Nikajiambia lakini atakuwa chizi tu, sababu sio rahisi mtu mzima kama huyu awe tayari kudhalilika mbele yangu kwa kujisaidia ndani ya gari. Nikajiambia kwa vyovyote atakuwa ni chizi tu. Basi nikatafakari nifanye nini. Nikajiuliza, kwa hapa porini nikimwacha itakuwa sawa kweli? Nikajiambia yeye amenistiri kwa kutokueleza polisi kuwa nilimpiga mikanda, licha ya kwamba aliulizwa mara mbili mbili. Roho ya binadamu ikanijia. Nikajiambia acha na mimi nimstiri, acha nikamshushie chinsali tu, pale ni mjini, nitatafuta namna yoyote nzuri ya akili ya kumshusha pale. Huyu chizi tu hawezi nishinda akili, acha nimfanyie utu ikiwa ni malipo ya alichonifanyia. Basi nikapanda juu ya tank la mafuta nyuma ya trela, nikachukua ndoo nikashuka nayo, nikasogea nayo kwenye lile tank dogo la maji lililo mwanzoni tu mwa trela. Nikafungua maji, nikakinga maji kiasi cha nusu ndoo, kisha nikachukua moja kati ya vitambaa vyangu vya kusafishia gari nikakitumbukiza ndani ya ile ndoo. Nikapiga hatua, nikamsogelea, nikamwambia shika, futa vizuri hicho kiti, bado kina kinyesi. Yule kichaa huku akiwa amenuna akaipokea ile ndoo, akashuka, akaanza kufuta kwenye kile kiti, akafuta vizuri kabisa kwenye kile kiti, kisha akamwaga yale maji machafu. Halafu akafungua maji kwenye lile tenki, akaweka tena maji nusu ndoo, akapiga hatua, akaingia kwenye kichaka, akawa ananawa kujisafisha, lakini shingo yake ikiwa juu muda wote kama anayechungulia kwa kuhofia nitamwacha. Baada ya muda akapiga hatua, akarudi na kupanda kwenye gari. Nikachukua ndoo na kile kitambaa nikavirudisha vilipokuwa, nikafunga mlango wa upande wake, kisha na mimi nikazunguka, nikapanda, nikarudi kwenye gari, nikafunga mlango wangu, nikatia lock milango yote, kisha nikatia gia, nikaondoa gari. Mule ndani ya gari bado harufu ya kinyesi ilikuwa ikisikika. Nikawa naendesha mwendo wa taratibu. Nikachukua kibegi changu kidogo, nikatoa body spray, nikapuliza sana ndani ya gari, haswa kwenye siti aliyokuwa amekalia yule kichaa. Baada ya hapo nikaendelea na safari kama kawaida. Kuendesha gari bila kusikiliza mziki ni kitu nisichoweza kabisa. Nikaplay mziki, ikawa inaimba nyimbo ya Bob Marley, Everything's Gonna Be Alright. Wote tukawa kimya, tunasikiliza mziki huku mimi nikiendelea kuendesha gari. Nikawa naendesha gari kwa spidi kali kidogo, nikizingatia kuwa nimepoteza muda mwingi kusimama simama njiani. Nikawa naendesha huku na tafakari, najiambia huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu tukaamua kunipa mtihani huu au ni nini? Nikajiuliza, nikifika Chinsali nimkimbie vipi huyu kichaa? Sababu nikimwambia tu ashuke hatonielewa. Nikajiambia nitamtafutia sababu yoyote ya kumshusha kwenye gari. Akikubali tu kushuka ameumia. Yaani nitafanya vyovyote vile kuhakikisha Chinsali naondoka bila huyu kichaa. Wema wangu utaishia Chinsali. Basi nikawa naendelea zangu kuendesha gari. Nikawa naendesha gari huku natikisa kichwa kusikilizia ladha nzuri ya ile nyimbo ya Bob Marley. Kumwangalia yule kichaa, yeye akawa amepitiwa na usingizi, amelala. Ghafla simu yangu ikaita. Kuiangalia ilikuwa ni yule dereva mwenzangu wa kampuni niliyempigia, akanishauri nimshushe yule kichaa. Alikuwa akinipigia kwa njia ya WhatsApp. Nikapokea nikaweka sikioni. Akaniuliza nipo wapi? Nikamwambia ndio naitafuta Chinsali. Akashangaa sana. Akaniuliza vipi, mbona umechelewa sana? Nikamwambia bado ule mtihani sijaumaliza, bado nipo na yale matatizo ndani ya gari. Yule dereva mwenzangu akaanza kunilaumu. Akaniambia, yani wewe na ujanja wako wote, chizi anakupotezea muda kiasi hicho, si umshushe tu? Unashindwa vipi kumshusha? Au una maslahi naye? Sababu sio rahisi kwa dereva mzoefu kama wewe kuruhusu kutembea na kichaa ndani ya gari. Nikamwambia kaka, nimejaribu lakini imeshindikana. Kwanza mpaka sasa nimeanza kuwa na hofu, sababu simuelewi yani. Miaka yangu yote tangu nianze udereva sijawahi kukutana na haya mazingira niliyokutana nayo safari hii. Nikamhadithia yule dereva mwenzangu jinsi yule kichaa alivyojisaidia ndani ya gari, lakini pia nikamhadithia jinsi alivyoniokoa kwa polisi kwa kutokueleza kuwa nilimtandika mikanda. Dereva mwenzangu akaniambia, una moyo sana, yaani huyo angejichanganya akaingia kwenye gari yangu ningekuwa nishamtupa porini muda mrefu, ningemtupa kama mdudu. Basi nikamuuliza yule dereva mwenzangu kuwa wao wapo wapi. Kabla hajanijibu walipo, simu ikaanza kukatakata, nikawa simsikii vizuri. Kuangalia network ilikuwa chini sana. Baada ya sekunde kadhaa network ikakata kabisa. Basi nikaweka simu yangu kwenye dashboard, nikaendelea zangu na safari. Yule kichaa alikuwa amelala, mimi nikaendelea kusikiliza rege. Basi nikaendesha umbali mrefu kidogo, umbali wa takriban saa moja kwenye mwendo, tena mwendo mkali kidogo. Niliendesha wastani wa kilomita 80 hivi. Nilikuwa nimebakisha umbali mdogo sana kufika Chinsali. Zilikuwa zimebaki kama kilomita 20 tu niingie Chinsali. Ghafla yule kichaa akashtuka kutoka usingizini. Aliposhtuka akasema, wamerudi au hawajarudi? Nikamuuliza kina nani? Akakaa kimya huku ananiangalia kama anayehangaika kuhakikisha alishawahi kuniona wapi. Kisha akaanza kuweka pua yake kama anayenusa harufu. Akaanza kunusa mikono yake, akaanza kuinama, akawa ananusanusa katikati ya mapaja yake. Ghafla nikashangaa akavua nguo lake alilokuwa amelivaa chini. Lilikuwa ni guo mithili ya gunia, lilikuwa ni lisketi. Akalivua akabaki hana nguo yoyote chini. Nikamwambia kwa sauti ya ukali ya kumfokea, nikamwambia, wewe vaa nguo, unakaaje uchi? Akasema nguo zinanuka. Akalirusha lile guo lake nje kupitia dirisha. Nikapunguza mwendo, nikamuuliza, unatupa nguo utavaa nini?
Akasema, nguo zina mavi, umepaka mavi yako kwenye nguo zangu. Akavua na shati alilokuwa amelivaa, lilikuwa ni shati ambalo limechanika mabegani na tumboni. Alipolivua nalo akalitupa dirishani pia. Akabaki kama alivyozaliwa, huku akiwa na furushi lake la mavitu chini ya miguu yake, akiwa amebakiwa na tambala moja alilokuwa amebaki nalo baada ya kutumia tambala jingine ambalo alikuwa amefungia nalo matambaa aliyoyatengeneza mithili ya mtoto mgongoni. Ikabidi nisimamishe gari, nikamwambia vaa nguo, huwezi kukaa uchi, vaa nguo. Akawa kabaki kimya, hazungumzi chochote, ananitazama tu. Nikajiambia huyu katumwa nini? Balaa gani hili? Nikavuta kibegi changu, nikatoa kikoi na moja kati ya matisheti yangu, nikamrushia, nikamwambia haya, vaa hizo, hizo ni nguo safi kabisa. Akaziokota, akazinusa. Alipozinusa akazirusha tena kwangu, akasema zinanuka mavi, zinanuka kinyesi, umepaka kinyesi chako kwenye nguo zote. Nikamwambia sikiliza wewe, siwezi kuendelea kusafiri na wewe ukiwa uchi, siwezi, usinitafutie balaa, shuka kwenye gari. Yule kichaa akakaa kimya, akawa haongei chochote, ananiangalia tu. Nikamwambia shuka. Basi akawa ameendelea kukaa kimya huku akiwa ananitazama tu. Nikawa nimeishiwa na nguvu, sijui nifanye nini. Nikafungua mlango wa upande wangu, nikashuka, nikamzungukia upande wake, nikafungua mlango. Nilipofungua mlango tu akaruka kitandani, akawa amejikunyata kitandani. Nikamkazia sura, nikamwambia wewe sikia, nitakushusha hapa, vaa nguo. Akawa amekaa tu kule kitandani ananiangalia bila kujibu chochote. Nikapanda ngazi ili nimuone vizuri. Nikachukua zile nguo zangu tena kwa mara nyingine, nikamrushia, nikamwambia vaa hizi nguo au ushuke. Akawa ananiangalia, akazirudisha zile nguo zangu kwa kunirushia. Nikazichukua zile nguo, nikamwambia kwa mara ya mwisho, vaa nguo. Nikamrushia. Nilipomrushia akazipokea, halafu akajifunika kile kikoi badala ya kuvaa. Nikamwambia vaa, sio unajifunika, vaa. Akawa yupo kimya tu ananiangalia. Nikataka nimsogelee, nimvute kumlazimisha avae, lakini nikajiambia kwa kuwa amejifunika na amekaa kitandani, acha nisipoteze muda, ngoja nipambane na zile kilomita 18 zilizobaki nifike Chinsali. Nikifika Chinsali nitamshusha, niachane na matatizo yale. Basi nikafunga mlango, nikapiga hatua, nikarudi upande wangu, nikapanda gari, nikatia gia mwendo, nikaendelea na safari kuzitafuta kilomita 18 zilizobaki kufika Chinsali. Yule kichaa akawa amekaa kule kitandani kimya, huku akiwa amejifunika kile kikoi. Ilikuwa ni majira ya saa 10:30 hivi au 11 kasoro jioni. Nikapiga gia mpaka nikawa naiona Chinsali. Nikajiambia huyu nikisema niingie naye Chinsali, kwa jinsi alivyo anaweza kunisumbua kwenye swala la kulazimisha avae, na watu wakiniona nipo naye ndani ya gari katika hali kama hii ya kutokuwa na nguo inaweza kuniletea shida. Nikaweka chuma pembeni, nikamwambia sasa, hapo hapo tunapoelekea hapo kuna mji na inawezekana kukawa na polisi. Vaa nguo, siwezi kuingia na wewe ukiwa hivyo, vaa nguo. Yule kichaa akawa amebaki kimya huku ananiangalia bila kunijibu chochote. Nikamwambia vaa nguo, kimya. Nikaona pale nilipo na makazi ya watu sio mbali, ni kiasi cha kama kilomita 1 tu, zinaanza nyumba za watu. Nikajiambia kama vipi, kwa nini nisimshushe pale pale? Umbali wa kilomita 1 hawezi kudhurika, atatembea atayafikia tu makazi ya watu. Basi nikamshika mkono, nikaanza kumvuta ashuke chini. Kama kawaida akawa anajizuia nisimshushe. Nikamvuta sana mkono wake, nikawa nafanya hivyo kwa kutumia nguvu nyingi kidogo, naye akawa anajitetea nisimshushe. Nikamvuta, nikaanza kumzidi nguvu, akawa anakuja, Nikamvuta akawa anavutika, nikafanikiwa kumtoa kitandani, lakini kile kikoi alichokuwa amejifunika akawa amekitoa, kimebaki pale kitandani, katika jitihada za kujizuia nisimshushe. Kwa hiyo akawa yupo uchi wa mnyama. Nikamvuta mpaka kwenye siti ya tandiboi karibu kabisa na mlango ili nimalizie nimshushe chini. Wakati naendelea kumvuta, ghafla kwa mbele nikaona gari. Kwa hali aliyokuwa nayo yule kichaa, yani hali ya kuwa uchi, na kwa jinsi nilivyokuwa namvuta, nikahofia kuwa kama watu kwenye gari inayokuja wakiniona wanaweza wakadhani tofauti na mambo yalivyo. Nikaamua kumwacha kwanza. Nilipokaza macho vizuri kuiangalia ile gari, nikagundua ni ile gari ya polisi iliyonikuta na yule kichaa pale njiani niliposimama kumtandika mikanda alipojisaidia kwenye gari. Ile gari ya polisi ikaja ikapita, lakini ilipotupita kwa mita kama 100 hivi ikasimama na kurudi nyuma. Haraka nikachukua kikoi kutoka kitandani nikamfunika yule kichaa ili asibaki bila nguo. Nilipomfunika akachukua kile kikoi akakitupa kitandani, akabaki uchi. Nikamfunika tena akatulia. Kuangalia nyuma nikaona askari wawili wameshuka kutoka kwenye ile gari, wanapiga hatua kuja kwenye gari yangu. Nikashuka kwenye ngazi ili kuwawahi wasifike kwenye gari. Niliposhuka walikuwa tayari wameikaribia gari. Alikuwa ameshuka yule askari aliyechungulia kwenye kiti na kuona kinyesi, akiwa na yule askari anayezungumza Kiswahili. Yule anayezungumza Kiswahili akaniambia, rafiki, vipi, mbona umesimama tena? Bado dada yetu anaumwa au? Nikamwambia hapana, haumwi, ni changamoto tu. Si unajua watu wenye hali yake wanakuwa na changamoto nyingi. Yule askari mwingine akawa anapiga hatua kuelekea kwenye gari, kuelekea kabisa mlango. Akabaki huyu anayezungumza Kiswahili. Nikamwambia kwa mfano hapo ameamua tu kuvua nguo zote na amegoma kuvaa. Sasa ndiyo nambembeleza avae, sababu tunaingia Chinsali hapo. Akiwa bila nguo si salama. Hata watu wakiniona kwenye gari nipo na mwanamke halafu hana nguo, naweza nisieleweke. Yule askari mwingine akapanda kwenye gari, kisha akaanza kuongea Kizambia. Yule mwenzie akapiga hatua kuelekea alipo, nami ikabidi nipige hatua kuelekea kwenye gari. Mimi na yule askari mwingine tukapanda ngazi kuchungulia. Kuangalia tukamkuta yule kichaa akiwa amekaa kwenye kiti cha dereva akiwa uchi wa mnyama, huku akizungusha zungusha steering kama anayeendesha gari. Yule jamaa anayeongea Kiswahili akasema, hii ni hatari sana, anaweza kuondoa gari. Nikamwambia, jamani, naomba mnisaidie tumtoe, peke yangu sitoweza. Yule askari akamwongelesha mwenzie Kizambia, kisha akashuka na kuzunguka upande wa dereva. Alipofika akamkamata mikono yule kichaa. Yule askari mwenzie akasogea kutokea huku upande wa tandiboi ambapo nilikuwa nimesimama naye kwenye ngazi. Akamsogelea yule kichaa, akaingiza mkono wake chini ya magoti ya yule kichaa, akambeba, akamtoa kwenye kiti, akamweka kitandani. Yule askari akamwongelesha yule mwingine Kizambia. Yule aliyekuwa upande wa dereva akashuka, akaenda kwenye gari yao. Kisha baada ya sekunde kadhaa akarudi akiwa ameshika kamba. Akaniambia, huyu usipomfunga atatusumbua sana, lakini pia ni hatari kusafiri na mtu kama huyu, tena kwenye highway kama hivi, ukiwa hujamdhibiti anaweza kukusababishia madhara. Basi akaniambia, wewe kaa chini, acha sisi tumvalishe na tumfunge. Huyu ni dada yako, si busara kumuona akiwa uchi wa mnyama. Nikawaambia sawa. Basi nikabaki chini, nikawa namsikia yule kichaa akisema, niache, niacheni. Kisha baada ya muda kidogo wale askari wakashuka, wakaniambia tayari. Nikapanda ngazi kuchungulia. Kuchungulia nikakuta wamemvalisha kikoi, wamekizungusha, kisha wamekifunga fundo nyuma ya shingo, mithili ya anavyovalishwa mtoto aliyetoka kufanyiwa sunna.
Kisha wakamvalisha t-shirt huku wakiwa wamemfunga kamba miguuni na mikononi. Nikawaambia asanteni sana. Yule askari akaniambia usijali, nafahamu unapigania afya ya dada yako, Mungu akusimamie. Nikamwambia amina. Basi nikafunga ule mlango wa upande wa tandiboi, nikapiga hatua, nikazunguka kwenye mlango wa dereva, nikapanda, nikapiga chombo gia, nikaondoka. Yule kichaa akawa katulia huku anajisogeza sogeza kujaribu kujifungua kutoka kwenye zile kamba. Mimi nikaendelea kupiga gia, piga gia mpaka tukaanza kuingia Chinsali. Nikaendesha mpaka nikawa kiasi cha mita 100 kufika Chinsali Center. Yule kichaa akaanza kupiga kelele akisema nifungue, nifungue. Akawa anapiga kelele kwa sauti ya juu sana huku akiwa anahangaika kujifungua. Moyoni nikajiambia hizi kelele zake zitanijazia watu. Nikajiambia ni bora nimfungue, nisogee mbele ya stendi, nimshushe, nimnunulie chakula chochote kizuri, kisha nimkimbie, nimwache, niachane naye kwa amani. Basi nikasimamisha gari, nikaweka pembeni, nikamwambia nyamaza na kufungua, nyamaza. Nikageukia kitandani, nikamfungua zile kamba miguuni na mikononi. Nikamwambia tulia, tunakwenda pale mbele nikanunue chakula tule. Si una njaa? Utakula chakula, utakula chips au kuku? Akatabasamu kisha akatikisa kichwa kukubali. Moyoni nikajiambia shughuli yako imeisha na kuacha hapa Chinsali. Basi nikarudi kwenye kiti changu, nikataka kutia gia. Kabla sijatia gia, nikachukua zile kamba, nikashuka chini kwenda kuziweka kwenye toolbox. Toolbox yangu ilikuwa mwanzoni mwa trailer upande wa dereva. Nikatoa funguo, nikaifungua ile toolbox, nikaziweka zile kamba, nikaifunga, nikapiga hatua, nikapanda kwenye gari. Kupanda kwenye gari nikashtuka kumuona yule kichaa akiwa amevua zile nguo, amebaki uchi wa mnyama. Akawa ananiangalia huku amenuna. Nikajiambia hapa katikati ya mji wa Chinsali huyu kichaa anakaa uchi ndani ya gari yangu jioni hii, bado kweupe, ananitafutia balaa huyu. Nikamwambia vaa nguo, akabaki kimya huku ananitazama. Nikamwambia tena huku nikiwa nimemkazia macho na kwa lugha ya ukali, nikamwambia vaa nguo, akabaki kimya. Nikainuka ili nimsogelee, nimsogezee nguo. Kabla sijamshika akapiga kelele kali sana kunizuia nisimguse. Kwa kelele zile nikaona watu waliokuwa wamezunguka maeneo yale karibu na gari wote wamehamisha macho yao wanaangalia gari. Kwa mwili wa yule kichaa na kwa urefu wa Scania, wale watu waliokuwa chini haikuwa rahisi kwao kuona vizuri ndani ya gari. Nikaona huyu kichaa atanijazia watu. Nikafunga mlango wa upande wangu, nikapiga gia, nikaondoa chombo, nikawa naendesha mwendo mdogo mdogo, huku nikitafakari nafanya nini ili kumvalisha yule kichaa halafu niweze kumshusha, kumwacha pale Chinsali. Nikajiambia haiwezekani nitoke Chinsali nikiwa bado nipo na yule kichaa ndani ya gari. Nikajiambia nitafanya ninavyoweza kuhakikisha namuacha yule kichaa Chinsali. Nikaendesha gari mpaka kwenye moja kati ya migahawa iliyo kando ya barabara pale Chinsali. Nikapaki mgahawani. Mgahawa ule ulikuwa na kabati kubwa la kioo lililokuwa na chips, kuku, mishkaki na mapande ya nyama za ng'ombe. Nilipopaki nikamwambia yule kichaa, unataka kula? Umeona chakula kile pale, chips, kuku, nyama, vaa nguo ushuke twende tukale. Huwezi, mimi nakufungia humu kwenye gari, nashuka naenda zangu kula. Vaa twende. Yule kichaa akabaki kimya huku ananiangalia bila kujibu chochote. Nikamwambia twende tukale chakula. Moja, akabaki kimya. Nikamhesabia mbili, Anza kucheka kwa nguvu, akacheka sana, akacheka huku anatikisa kichwa kusikitika. Nikamhesabia 3, akaendelea kucheka. Basi mimi nikazima gari, nikapandisha vioo vyote, nikashuka kwenye gari, nikafunga milango kwa funguo, yeye nikamwacha ndani. Nikapiga hatua nikaingia kwenye ule mgahawa. Nikakaa kwenye kiti nikaagiza chakula, huku nikiwa nachungulia gari ili kuona ndani ya gari. Kwa pale chini nilipokaa nikiangalia kwenye gari, nilichokuwa naweza kuona ni kichwa cha yule mwendawazimu tu, lakini mwili nilikuwa siuoni. Basi nikawa nimekaa nasubiri chakula. Nikajiambia kama chakula kitakuja nile mpaka nimalize, halafu yule kichaa awe hajavaa nguo, nitafanyaje ili kumshusha? Nikafikiria kwa pale, lakini sikupata jibu. Nikajiambia ngoja nile nishibe, nikishashiba nitajua cha kufanya, lakini kwa vyovyote vile siwezi kutoka hapa Chinsali nikiwa na huyu kichaa. Basi chakula changu kikaja, nikala, nikala mpaka nikawa nakaribia kumaliza. Nikasikia yule kichaa anagonga gonga kioo cha mlango wa upande wa tandiboi. Nikainuka nikapiga hatua, nikasogelea mlango, nikapanda ngazi kuchungulia. Nilipochungulia nikamuona yule kichaa akiwa amevaa nguo, amevaa kile kikoi na t-shirt kama jinsi alivyokuwa amevalishwa na wale maaskari. Nikazunguka nikamfungulia mlango, yule kichaa akashuka. Aliposhuka tu moja kwa moja akaelekea kwenye lile kabati la chipsi, akawa anagusagusa kioo kushikashika nyama. Nikamwambia muuzaji mwekee chipsi na kuku. Muuzaji akatoa akawa anamuandalia. Nikamshika mkono nikamuingiza ndani, nikampeleka sehemu ya kunawa mikono, nikamfungulia bomba akanawa. Nikamshika nikamkalisha pembeni ya pale nilipokuwa nimekaa. Mimi nikamalizia chakula changu. Wakati namaliza, chipsi zake zikaletwa. Nikamsogezea kumwekea mbele yake, akaanza kula. Akawa anakula huku anacheka kwa nguvu sana. Watu wengine waliokuwa pale mgahawani wakawa wanatushangaa. Akawa anakula huku anacheka sana. Nikajiambia hapa hapa ndio pa kumwacha huyu, nikishindwa kumwacha hapa sitoweza tena. Nikamwagizia na soda akawekewa. Nikainuka nikaenda kunawa mikono. Nilipotoka kunawa nikamuuliza muuzaji ni kiasi gani ananidai. Yule muuzaji akanijibu. Aliponijibu nikajifanya najisachi, kisha nikasema ah, pesa ipo kwenye gari, wakati kiuhalisia nilikuwa na pesa za Kizambia mfukoni mwangu. Nikamwambia muuzaji njoo uchukue kwenye gari. Muuzaji akapiga hatua kunifuata. Nikafungua mlango nikapanda kwenye gari, nikatoa pesa mfukoni nikamlipa. Nilipomlipa muuzaji akarudi zake mgahawani. Mimi nikainua shingo kumchungulia yule kichaa pale kwenye kiti nilipomuacha. Kumchungulia nikamuona amekaa, yupo bize, anakula chips, kuku na soda. Hana hata habari ya kuangalia lilipo gari. Nikajiuliza, nikiwasha gari mpaka nijaze upepo ili niondoke, huyu kichaa atakuwa hajanisikia kweli? Kwa vyovyote ataacha chakula akimbilie gari. Nikajiambia ningejua nisingezima gari. Nikajiambia lakini nisingezima bado ingekuwa hatari. Nikajiambia sina jinsi, acha nijaribu tu. Basi nikawasha gari. Gari ikawaka ikawa inanguruma. Kuchungulia kumwangalia yule kichaa, nikamuona bado akiwa yupo mbali, tena yupo bize, anahangaika na chips kuku, hana habari kabisa, yani kama hajasikia mlio wa gari. Nikajiambia hapa ndiyo pa kujaza upepo haraka niondoke. Basi nikaanza kujaza upepo. Kelele zote za resi za kujaza upepo hakunisikia. Nikajaza mpaka nikamaliza. Nilipomaliza kuinua shingo kumchungulia, nikamwona yule kichaa akiwa anaendelea kula. Kwa wakati ule alikuwa akinywa soda taratibu, alikuwa ameiinua juu kabisa chupa ya soda, anakunywa huku amefumba macho akisikilizia utamu na ladha ya ile soda. Nikajiambia Mungu anipe nini tena? Nikapiga gia, nikaondoa gari. Gia, gia, gari inaondoka. Nikaendelea kuondoka, lakini huku nikiwa naangalia kwenye side mirror kama nitamuona akitoka ndani ya ule mgahawa, lakini sikumuona. Nikaendelea na gia mpaka naacha kuona taswira ya ule mgahawa kupitia side mirror. Yule kichaa hakutoka ndani ya mgahawa. Nikapiga gia nikaendelea na safari. Nikaendesha gari kwa umbali kidogo, takriban dakika 6 mpaka 7. Nikajiambia tangu nianze kazi ya udereva sijawahi kukutana na mtihani niliyokutana nao, lakini nashukuru Mungu nimemalizana nao. Vitu vingine Mungu tu anakujaribu.